Remain silent. Tusiongee kabisa mpaka hii maneno ifike mwisho na mpaka investigators wamalize kazi yao. I'm so happy today ya kwamba the DCI wamemaliza kazi na wameamua kucharge watu wawili. Na kuanzia leo, maana wamemaliza kuinvestigate na hatuja interfere na investigation. Sasa mpira uko upande wetu kurudisha na kusema tunayoyajua. Kitu ya kwanza, kwa hii investigation ambayo inaendelea, tuliona wafuasi wakiongozwa na mjumbe Rendikili na wafuasi wa CS Mithika na wengine wakizunguka Meru mzima wakisema ya kwamba Sniper siku ya kwanza alipopigiwa simu aliambiwa anaitwa na gavana. Nauliza hivi, gavana gani mjinga atatumana aseme mtu aitwa kwake na akijua huyo mtu anaenda kufa? Number 2, hiyo ripoti ilipotoka wakasema ya kwamba Sniper aliitwa kwa gavana. Nauliza kitengo cha DCI, mlikuwa wapi mpaka more than 30 days ndio mkafika kwa governor's residence? Na mlipofika kwa governor's residence, kama kitengo ambacho kinastahili kuchunguza, mlichukua CCTV, vitu ambazo ni za CCTV cameras, mkachukua kila kitu ambacho mliona kinahitajika katika upelelezi wenu. Up to date, mbona hamjatuambia mlipata nini kwa gavana?
Yes. Watuambie.
Mlibeba cameras ama hizo machines zote, hakuna mtu aliwazuia. Nikasema mfunguliwe mpaka hata bedroom. Nataka kuuliza kama gavana, mlipata nini? Na mlikuja mkaweka makaratasi na vitambaa vya yellow kila kona, kumaanisha ya kwamba hii ni crime scene. Ofisi ama governor's residence ni crime scene. Mliweka hizo vitambaa zote, alafu sasa tumemaliza wiki kama tatu na hamjasema mmepata habari gani. Familia yangu pia inahitaji haki, inahitaji justice. Muwepeana leseni ya watu kutoka nje kwa mikutano hapa na pale, wakizungusha maiti ati kwamba gavana ndiye ameua. Nyinyi kama DCI, kuna haja gani ya kuzunguka na masubaru huku na kuna watu wanajua yule aliua mtu, mbona mwende kumchukua waambie ukweli?
Yes.
Kama gavana wa Meru nilisema sitaongea wakati uchunguzi ulikuwa unaendelea, lakini sasa ni wakati wetu wa kuongea. Number 2, mlikuja hapa tena mkabeba simu za wafanyikazi wangu wote mpaka ya huyu mtoto mkabeba, mkaandikisha statement mpaka ya huyu mtoto. Mumepata nini kwa simu zao? Mkachukua simu ya mfanyikazi wangu anayenipikia chakula, mkachukua simu ya mtu ambaye anafagia hapa, mkabeba vitu ambavyo mlikuwa mnahitaji. Mbona mna update mambo nusu nusu? Mnapaswa kutuambia kupitia hizi simu tumepata hii na hii na hii, kupitia hii na hii tumepata uchunguzi namna hii. Mimi kama governor nataka kuprotect integrity ya ofisi yangu. Nataka uchunguzi mlioufanya, kwa sababu leo mmecharge watu, mmeamua kucharge watu. Mtoe kwa uwazi kwa media, mlipata nini kwa governor's residence?
Yes.
Simu yangu ndio ilikuwa ya kwanza kufanyiwa uchunguzi na ilipeanwa na court order, order ikapeanwa ya kwamba simu yangu ichunguzwe. Mlipata nini kwa simu ya governor? Hiyo ndio maneno tunataka kujua, kama kweli kuna uchunguzi wa ukweli unafanywa. Lakini nataka kutangazia dunia ya kwamba uchunguzi umejaa siasa tupu. Siasa tupu. Na hatutanyamaza, tutataja watu kwa majina. Huyu mtu ambaye ni mshtakiwa, the key suspect mkuu ambaye ni Supu, mnahitaji kuangalia mtu mmoja tu wa governor mwenye alipigia simu ama wengine wengi ambaye pia aliwapigia simu. Kwani Supu alipigia tu ndugu yangu simu? Hakuna mtu mwingine alipigia simu siku hiyo? Ndio mbebe kijana ati mseme ati kwa sababu Supu alimpigia simu you want to charge him.
Wale ambao wamewasukuma kisiasa, kwa sababu mnasema ya kwamba mmepewa pressure, political pressure. Wenye wamepatia nyinyi political pressure wapatie nyinyi ushahidi. Maana tutahitaji haki kwa kijana wetu, ninahitaji haki kama familia yangu. Huyu mshtakiwa, kama vile First Gentleman amesema, mwenye alikuwa anamtorosha ni DMK Kiogora, ameandika statement. Huyu mwenye ni marehemu Sniper, siku hiyo tarehe 2 tuko na information ni nani walikuwa wanampigia simu, mbona hawajaandika statement au wengine? Huyu marehemu Sniper alipigiwa simu na mtu mmoja peke yake, hakuna mtu mwingine alimpigia simu. Kuna yule pia waliongea na Sniper to the last minute, tunajua mambo mengi. To the last minute kuna yule aliongea na Sniper mpaka dakika ya mwisho, na tuna habari ya kwamba mumemuita mkamwambia andikisha 1 2 3 4. We know, we have a lot of information. Na huyo mwenye aliongea na Sniper to the last minute, tuna habari ya kwamba alitumiwa pesa na deputy governor wa Meru.
Hey!
Hiyo pesa alitumiwa na M-Pesa ilikuwa ya nini? Mbona DCI hawajatuambia ya kwamba kuna mtu aliongea na Sniper more than 15 times that same day, na aliongea na yeye until the last minute, na alitumiwa pesa na deputy governor? Tunataka kujua. Tunataka kujua alipoandikisha statement, mbona hii kuwekwa hadharani ya kwamba kuna mtu pande ile ameandikisha statement? Ni wale tu wako upande wa governor ndio wanaandika statement, hakuna wale wako upande ile wanaandika statement. Tunataka kuelewa. Lakini cha muhimu dunia ijue ya kwamba hapa ni siasa, na askari hawafichi, wanasema ya kwamba wamesukumwa kisiasa. Na nina kabisa, nitasimama na nitaongea, na si leo peke yake, siku nyingine na nyingine nitaongea. Na kuanzia leo tumeamua kama ni hiyo siasa mnataka ichukue hiyo mlengo, tuko tayari.
Yes.
Hakuna muoga. Na ningependa CS ajue ya kwamba mimi si nominated governor, my friend. I'm not a nominated governor. I'm a duly elected governor. Na tulipambana kwa ballot nikakuangusha.
Yes.
Kama unataka kuingia siasa ya Meru, jipange 2027 tukutane. Hakuna uoga. Lakini siasa mbaya hapa Meru hautaishi kusumbua watu. Tumekunyamasia kwa muda, tumekupatia nafasi, fanya kazi ambayo umepatiwa na rais pamoja na PS wako. Tunakuelewa na tunajua hiyo njama ambayo mmeweka. Ati mnasema kwa hiyo investigation lazima muguse mtu mmoja wa familia ya governor. Lazima mtugusie moja, hata kama atatoka mbele, at least mumemguza. Ndio mumemuguza, lakini atatoka tu, maana ukweli haufishiki.
Yes.
Na kuna Mungu mbinguni. Ati msimalize uchunguzi kabla ya kuguza mmoja wa governor ama kubeba fasi. Mlikuwa mna target watu watatu, tunajua hivyo. Aidha muguze huyo ndugu yangu ama first gentleman ama Miriam. Aibu kwenu, kwa wale ambao wanatumia vitengo vya serikali vibaya. Na kwa sababu mmefanya vile ambavyo ilikuwa mapenzi yenu ya kuhakikisha ya kwamba mmepata one of the governors family ndio muweze kuandika, haitaishia hapo. Tutasukumana kotini vilivyo.
Kabisa.
Tutasukumana na mpaka mtoe ushahidi. Na kwa mimi kama governor, kwa wale ambao wamesema governor ni muuaji na kunitaja na majina mbili, niko na nyinyi kotini.
Hapo sana.
Nataka damages, kulipwa, na si kulipwa hivi hivi, nitalipwa. Na mimi kama governor sitakubali hiyo upuzi tena. Leo nimeamua, na kuanzia leo ni kabati kabati, kaende kaende.
Kaende kaende.
Kama umepewa kazi wewe ni CS, enda ukafanya kazi yako. Sijui umeleta fertilizer ngapi, sijui umeleta mboleo ngapi huku. Fanya kazi ambayo umepewa na rais. Kama wewe ni PS, kazi yako si kusunguka sunguka huku ukikoroga ma MCA. Fanya kazi yako kama CS, na kila mtu afanye kazi yake. Nimewanyamazia ya kutosha, lakini sasa ni head on collision.
Sitawanyamazia tena. Hapa nilipewa nafasi na mwananchi na kura zaidi ya 200,000 na nitasimamia Meru kabisa. Nataka kusema hivi. Namshukuru Mungu maana mmemaliza uchunguzi. Lakini kuna vijana mmekaa nao more than 2 weeks. Mmekaa na mfanyikazi wangu ndani, hata swali hamjawahi kumuuliza, mnafungia wao, mnabeba, mnaenda mnafungia, ni kama wanakaa kwa hoteli. Tunawauliza, mnaulizwa nini? Hakuna. Mnapelelezwa nini? Hakuna. Mnakaa na wao kuharibia watoto wa wenyewe majina. Mumeenda stage, mnachukua mwingine anaharibiwa jina, mnachukua mfanyikazi wa serikali anaharibiwa jina, mnaweka starehe kwa Nairobi. Nani atarekebisha hiyo makosa ambayo imefanyika? Ati sasa mmeachilia kila mtu, mmebaki na key suspect na kamoja ka familia ya governor, ndio sasa ionekane governor ako part and parcel. Shame on you.
Shame on them.
My family will never be involved in such act ambazo hata Mungu mwenyewe.